Nipo hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa makazi kwa ajili ya watumishi wa umma katika eneo la Temeke Mwisho. Mradi huu tumeanza kutekeleza mwezi wa 10 mwishoni, yani wa 11 mwanzoni, na matarajio yetu makubwa kiutekelezaji wa mradi huu ni mwaka mmoja na nusu, ambapo tunatarajia kujenga jengo la ghorofa 9 ambalo linaweza kubeba kaya 144. Kimsingi mradi mpaka sasa hivi umefika 8% kiutekelezaji, kwa maana ya kwamba kazi ambazo zinaendelea kwa sasa kubwa sana ni kazi za ufungaji wa chuma, kazi za upangaji wa mawe kwa ajili ya blinding, lakini pia na kazi kubwa ya zege ya raft kama tulivyoona katika ili eneo lote kwa ujumla. Kuna kazi ya kubwa sana ya zege takribani zaidi ya cubic mita 350 mpaka 400 zinatakiwa zimwage kwenye hii layer ya raft kulingana na ukubwa wa hili jengo. Maana jengo ni kubwa sana, lina cover apartment nyingi sana. Kwa hiyo ili kuimarisha ubora, kwa sababu sisi wakala tumejipambanua kwa ajili ya utekelezaji wa kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo ni lazima pia kazi zetu tunazofanya ziwe za viwango na zenye ubora wa hali ya juu. Usanifu wa huu mradi umezingatia mambo mbalimbali ya msingi ambao ni shirikishi baina ya wanajamii au watumishi mbalimbali ambao watapata fursa kuishi katika jengo hili. Moja ya mambo ya msingi ambayo yamezingatiwa katika jengo hili, yamezingatiwa kuna mifumo ya lifti, kuna mifumo ya ngazi, mifumo ya fire, kwa maana kwamba escape route zote zimefanyiwa uzingatifu mzuri kwa ajili ya tahadhari ya moto. Lakini sambamba na hilo kuna maeneo ya corridor, maeneo ya balcony kwa ajili ya watumishi kuweza kupumzika na kuishi katika eneo hili. Lakini sanjari na hilo, katika jengo hili kuna mfumo wa underground water ambao pia umefanyiwa uzingatifu ndani ya jengo hili hili, tofauti na majengo mengine ambapo tumeona kwamba mifumo ya maji yanakuwa pembezoni mwa jengo, kwa maana ya kwamba tunajua tuna maji ya fire, tuna maji ya matumizi. Kwa hiyo yote yatapatikana katika jengo hili. Kitakachobaki ni utawanyaji au ugawanyaji wa maji katika maeneo husika. Kwa namna ya pekee tunapenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupatia fedha za kuweza kutekeleza mradi wetu huu. Bila kumsahau waziri wetu wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kwa kuweza pia kuitikia au kuwa na mwamko wa kutupatia fedha wakala ili tuweze kuweka uhamasishaji au mwamko mkubwa wa ufanyaji wa hii kazi. Itakumbukwa kwamba mradi huu ni tunatekeleza mradi huu kupitia fedha za ruzuku. Hizi fedha za ruzuku zinatoka serikali kuu, lakini kupitia wizara yetu mama. Na kwa namna pekee pia bila uwezeshaji huu kiukweli utekelezaji wa huu mradi ungekuwa una changamoto, lakini mpaka sasa tujapata changamoto yoyote kubwa katika ufanisi.